Yes, mambo vipi? Mimi ni Philip kutoka BNP and leo tunaenda kuzungumzia jinsi gani unaweza ukajikinga wewe na maambukizi ya virusi vya ukimwi. So kaa na mimi mpaka mwisho hii session. Thank you. Tunasema virusi vya ukimwi bado ni changamoto katika jamii zetu. Almost watu milioni 33 mpaka mwaka 2020 kutokana na ripoti ya WHO wamekwisha kupoteza maisha kutokana na virusi vya ukimwi. Lakini mpaka mwaka 2019 takriban watu milioni 38 walikuwa wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. So kuna njia mbalimbali ambazo zinaweza zikakusaidia wewe usipate maambukizi ya virusi vya ukimwi. So kaa na mimi mpaka mwisho wa hii session ili uweze kuzijua hizo njia ni njia gani. Yes. Njia ya kwanza ni matumizi sahihi ya kondom. Kondom za kike na kondom za kiume. Kwa kiasi kikubwa sana kondom tumeona inazuia kwa kiasi kikubwa sana maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini pia magonjwa ya zinaa almost asilimia 85 inasaidia kupunguza maambukizi ya virusi vya ukimwi kondom. Lakini pia tohara kwa wanaume. Tohara kwa wanaume ni kitu kizuri sana kwa sababu almost asilimia 60 inaweza kukusaidia wewe usipate maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa mwanaume aliyetahiriwa. Ni tofauti sana na mwanaume ambaye hajatahiriwa. Yes. Lakini pia kuto kuchangia vitu vyenye ncha kali, hasa sindano. Lakini hapa tunawalenga zaidi watu wanaojidunga, wanaotumia dawa za kulevya kwa njia ya kujidunga. Kwa kiasi kikubwa wanaweza kuambukizana kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine kupitia sindano hiyo ya kujidunga. Lakini pia uaminifu. Jitahidi kuwa mwaminifu kwa mpenzi wako, na kama mwanandoa basi jitahidi kuwa mwaminifu ukiwa ndani ya ndoa yako. Itakusaidia sana kutopata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Yes. Lakini pia matumizi sahihi ya dawa za kufubaza virusi vya ukimwi, hizi tunasema ARV. So jitahidi uwe mfuasi mzuri sana wa dawa. Hii itasaidia zaidi kwa wewe kutokumwambukiza mtu mwingine ambaye kwa wewe mtu ambaye unaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi usiweze kumwambukiza mtu mwingine virusi vya ukimwi. Lakini pia kutumia dawa ukiwa kwenye hatari ya kupata virusi vya ukimwi, hasa PEP. Yes. Lakini pia maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Jitahidi wewe unahudhuria clinic kama unaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi uweze kuingizwa kwenye huduma za PMTCT. Lakini ushauri, yes, au kitu muhimu zaidi, jitahidi wewe unaenda kupima mara kwa mara. Jitahidi wewe unacheki afya yako mara kwa mara. Serikali imetengeneza mazingira rafiki zaidi ya wewe kuweza kujua afya yako. So unaweza hata ukachukua hizi self test kits ama ukaenda kujipima mwenyewe na ukawa unajua afya yako. Yes. So asante sana. Mimi ni Philip kutoka BNP. See you.